Nataka nikutangazie jambo hili. Liko badiliko linaenda kutokea kwenye maisha yako leo. Kila kitu huwa kimekusudiwa kufanyika kwa wakati wake. Kila kitu kimekusudiwa kutendeka kwa majira yake. Lakini Jumatano ya leo na jioni ya leo, Mungu anaenda kuleta badiliko kwenye maisha yako. Mimi sijajua ni nini unataka kibadilike, lakini ni jioni yako ya badiliko katika maisha yako. Uko tayari kwa jina la Yesu? Sema, e Bwana, niko tayari kwa badiliko. Niko tayari kwa badiliko. Badiliko la kiroho, badiliko la uchumi, badiliko la afya, badiliko la maisha. Niko tayari Bwana. Neema yako ikathibitishe hilo badiliko kwa neno lako, kwa jina la Yesu. E Bwana, niko tayari kwa kile ulichokusudia kukibadilisha kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Usichoke kusikia, na Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia. Lakini nataka nikupe angalizo katika kusikia. Tafuta, chagua mtu wa kumsikiliza, kwa sababu ukiwa ni mtu wa kumsikiliza kila mtu, utachanganyikiwa, utavurugwa. Kwa hiyo jitahidi sana uamue wewe mwenyewe kwamba utamsikiliza nani. Kama usipoamua kwamba utamsikiliza nani, ukawa mtu wa kumsikiliza kila mtu, utavurugikiwa, kwa sababu sio kila mtu aliye na cha kusema umepewa wewe kumsikiliza. Kila mtu ana watu wa kumsikiliza. Ndio maana Injili au Biblia imeandikwa na watu tofauti tofauti. Kitabu cha Malaki, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka. Hawa wote walitumwa kwa watu fulani kwa kipindi hicho. Tunasikilizana vizuri? Tunaelewana vizuri? Lakini lengo lao lilikuwa moja. Kati ya vitu ambavyo mimi sijaviona kwenye Biblia, labda wahubiri wa kipindi hichi watanisaidia, sijaona mwandishi fulani akimpinga au akikataa kukubaliana na mwandishi fulani. Lakini leo ukiwa mtu wa kumsikiliza kila mtu, utakutana na wahubiri ambao hawakubaliani na mhubiri fulani. Kwa hiyo chagua kwamba mimi nitasimamia wapi, nitamsikiliza nani. Haleluya. Na mhubiri mzuri sio yule anayehubiri kinachokusisimua moyo au unachokifurahia. Mhubiri mzuri ni yule ambaye umekubali abadilishe maisha yako. Kuna tofauti ya kuwa mfuasi na kuwa mwanafunzi. Wakristo wengi ni wafuasi, sio wanafunzi. Ukitaka kujua, wanamshangilia mhubiri fulani kwa sababu ya kitu fulani, lakini ukimuuliza huyu mhubiri amebadilisha nini kwenye maisha yako, hana. Sasa unakuwa mfuasi au mshabiki. Una tofauti na wale mashabiki wa Simba, Arsenal, Manchester, sio Liverpool, hawana tofauti. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akabadilisha maisha yako ni yule uliyekubali kumsikiliza. Halo? Halo? Na tunaposema amebadilisha nini, hatuangalii a physical materials. Hatuangalii kwamba vile ulivyovipata.
Petro, Biblia inasema alimfuata Yesu. Petro hataki kubadilika, bado anawaza samaki tu. Anamuuliza Yesu, sasa tumekufuata tutapata nini? Yesu akamwambia, kuna majira yanakuja mbele yako, mtapata mara mia hivyo mlivyoviacha, lakini nje ya mara mia mtaurithi ufalme wa Mungu. Lakini sio kwa wakati huu. Wakati huu nisikilizeni kwanza. Haleluya. Kwa hiyo Petro alikuwa anaona kama vile Yesu anamchelewesha kupata faida kwenye uvuvi, maana sasa ameacha uvuvi, anatarajia apate faida wakati huo huo. Na ndio maana hata baada ya Yesu kuzikwa kaburini, Biblia inasema yeye Petro alikimbia kuendelea na kazi yake ya uvuvi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona huyu Yesu alikuwa anatuchelewesha kupata faida kwenye samaki. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue umeamua kumsikiliza nani. Funga huu mlango. Muulize mwenzako, umeamua kumsikiliza nani? Muulize tena, umeamua kumsikiliza nani? Haleluya. Haimaanishi kwamba mhubiri kuwa mhubiri basi ni mhubiri kwa kila mtu. Kila mhubiri ana watu waliotumwa kwake. Unanisikia, unanielewa? Unanisikia, unanielewa? Ndio maana mimi katika kufundisha kwangu na kuhubiri kwangu huwa nina mipaka, kwa sababu sijatumwa kwa kila mtu. Na unapokosa mipaka utakufa mapema. Halo? Yani watu wengi wanafikiri kwamba kwa sababu Mungu amemuita basi ameitwa kwa ajili ya kila mtu. Umeitwa for the specific time, specific people and a specific area. Kila mtu ana wito wake. Najua kuna walioitwa for the all nation, but not everybody.